Kuna siku moja Nabii Allahi Isa alayhi salatu wassalam alipita kwenye makaburi. Mjua Nabii Isa alikuwa hana maskani. Nabii Allahi Isa akawa katika pita pita zake za dawa zake, akapita makaburini, akamsikia maiti mmoja anaadhibiwa sana, adhabu kali sana inayompata yule aliye kaburini. Akapita zake, baada ya muda akapitia tena wakati, sehemu ile ile ya makaburi yale. Akipita kwenye kaburi lile akashangaa, akamuona, akamsikia maiti yule haadhibiwi tena. Akamuuliza Mwenyezi Mungu, faqala ya Rabbi, e Mola wangu, nimepita ndia hini kwenye kaburi hili mara ya kwanza mwaka jana, nikamuona huyu huadhibiwa sana, lakini mara hini napita namuona haadhibiwi tena. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya ruhallah innahu adraka lahu waladun salih, huyo ni mzazi alikuwa na mwana mwema. Mwana mema huyo akapita kwenye barabara akaitengeza ile barabara. Aliiona barabara ni mbaya, ina mawe yaangusha watu, ina vigaya, ina chochote tuseme lolote lililokuweko kwenye ile barabara, lakini ilikuwa ni mbaya. Akafanya nini? Akaislah, akaitengeza. Baada ya kuitengeza barabara ile, akapitana na yatima, akamchukua yatima yule akamshelta, faawa, akamweka nyumbani kwake, akamlelea yatima yule kwa huruma na mapenzi. Basi mimi kwa sababu ya tendo la mwanawe hili alilolifanya nikamsamehe baba. Tunaona faida ya kumlelea yatima, eh? Haupati sababu peke yako, bali hata kama ni mzazi wako alikuwa ana shida, pia naye anafanya nini? Anafarijika. Na Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wenye kukumbuka kufanya ihsani kumtendea Mwenyezi Mungu na akatusamehea wazazi wetu.